Muda unakimbia kwa kasi, dakika 23 baada ya saa 2 asubuhi, uko ndani ya The Breakfast Club Swahilipot FM. Hapa mimi niite Barisa. Tumeingia hapa na moja kati ya wale wageni wawili tayari ameshafika hapa studioni, na mzungumzia policy champion na pia vile vile mwanachama wa wacha sitaki kukosea maneno hapa ya afu nibandikwe mzigo, ni member of the Senate Oversight Committee stroke policy champion Athman Hassan pale tayari yeye ameshafika hapa studio. Tutaanza mazungumzo haya na mjadala huu wakati tukiendelea kumsubiri Omar Shallo ambaye ni mgombea wa kiti cha ubunge katika eneo bunge la Mvita ambaye ni mwaka 2027. Kwa hiyo moja kwa moja niamini kwamba yes, tuweze kuanza. Athman, karibu sana.
Shukran sana.
Mambo yanakwendaje?
Alhamdulillah, nafurahi kuwa hapa leo pia. Alhamdulillah.
Okay.
Naam.
Kwa faida ya msikilizaji inabidi ujitambulishe mwenyewe.
Naam. Shukran sana wasikilizaji, habari asubuhi, good morning, assalamu alaikum. Kwa majina mimi ni Athman Hassan Mbangwe, natokea pale Changamwe.
Waalaikum salam.
Ni kijana kwa sasa najishughulisha na kazi za uangalizi ama ukipenda oversight pale kwa ofisi ya senator. Nashukuru sana. At the moment I'm the county oversight coordinator. Kwa hiyo alhamdulillah, last time nikija hapa was just a member, so kidogo pia na mimi nyota imenipata.
Okay. Last time ulikuwa ni member, sasa hivi wewe ni?
Mimi ni county coordinator, kwa hiyo nyota imenipata.
Oh. Nyota imekufikia.
Alhamdulillah.
Hey, I like that. Wasema nyota imekupata.
Naam. Nyota na mimi imenipata. Alhamdulillah.
Okay, sasa haraka haraka tu manake muda hatuko nao, na nafikiri tutazungumza mfululizo tu mpaka at the top of the hour saa 3.
Naam. Inshallah. Inshallah.
Tumekuja hapa ili kuweza kujadili swala zima la Nyota. Nafikiri harakati zake zimeweza kutamatika.
Naam.
Tunachosubiri ni kuona matokeo ya yale viongozi walisema na vijana jinsi walivyopokea, kwa sababu senti wamechukua na tumeambiwa ni hazina ya kuweza kuwajenga na kuwastawisha vijana wao wenyewe waweze kujiendeleza.
Naam. Naam.
Wewe ukisikia hazina ya Nyota unaizungumziaje? Tuanzie hapo. We ni sehemu ya vijana na tuliambiwa ni miaka 29 kurudi chini.
Naam. Ni kweli kabisa, hazina kama hii ni ya kuwawezesha vijana kama vile wao hao viongozi wetu wametuelezea. Nadhani wamefanya enough sensitization even before kufanya ile rollout. So kwa wale wote ambao labda ni beneficiaries ama kwa wale wote ambao waliweza kuisikiza kuhusu Nyota, na hisi kwamba walielewa, na kongole kwa wale ambao walifaidika ama walinufaika kupata hizo fedha. So Nyota yani kwa kifupi ni National Youth Opportunities Towards Advancement. Nadhani ni product kwa lugha ya kibiashara. It's a very good product. Ukiangalia objective yake, malengo yake, nadhani ni katika zile initiatives ambazo serikali yetu ikiongozwa na Daktari William Samoei Ruto imeianzisha ili kwamba na hawa vijana wetu waweze kunufaika. Kwa hiyo nadhani kwa kifupi Nyota ni hiyo kwa uelewa wangu. Nadhani pia kwa wale wasikilizaji ambao wameweza kuielewa watakuwa nimeiweka sawa.
Okay.
Naam.
Kwa mtazamo wako ni huo, because hapa wanasema
Naam.
huu mpango wa Nyota ni kutoa mtaji wa kuanzisha biashara kwa vijana, kuongeza ajira, yani kujenga fursa za ajira kwa vijana, kukuza uchumi, yani kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi.
Naam. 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 Za ajira. Naam. Naam.
Sasa sehemu kubwa ya okay. Afadhali amefika. Yeye pia na yeye swali ambalo nimekuuliza na yeye pia nimuulize.
Karibu sana.
Karibu sana. Microphone 2. Haya. Tusalimie kabisa.
Tutajuana juu kwa juu.
Asante sana. Samahani sana nimechelewa kidogo, kulikuwa na accident kidogo katika njiani.
Okay.
Lakini ni Omar Shallo hapa, mgombea kiti cha Mvita. Asante sana.
Okay, Omar Shallo, mgombea kiti cha Mvita. Yaani introduction fupi, haitaki mambo mengi. Hakuna kitu chengine unachofanya wewe, wataka ubunge wa Mvita basi.
Hapa kuna mengi, lakini nilikuwa ni very brief introduction, but mimi ni director Kenya Reinsurance, ambapo kwamba sisi tuna reinsure all the insurance firms za Eastern Central Africa. Mimi bado ni contractor, nafanya kazi za ujenzi na pia ni entrepreneur ama mfanyi biashara kabisa.
Okay. Mjasiriamali.
Kwa hivyo tulivyokuwa tumezungumzia hii mada ya Nyota Fund na vile mimi ni mkaribu wa Mheshimiwa Rais, nikaona kwamba itakuwa ni swala nyeti la mimi kuweza kuja na kuangalia ni namna gani naweza nikawapatia motisha vijana ambao kwamba wanataka kuingia katika ufanyi biashara, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba nimeweza kuinukia nalo na nikaona kwamba kama kuna njia moja ama nyingine naweza nikaweza kushawishi ndugu zetu na ningeweza kufurahia sana kwa jambo kama hilo.
Aha.
Kwa hivyo si Mvita peke yake, lakini Mombasa County na Kenya kwa jumla ndio.
Okay, so yule ambaye anakusikiliza, manake Hassan hapa alikuwa tayari nimeshamuuliza Nyota Fund kwa uelewa wake ni nini kwako wewe, kwa sababu wewe umesema ni mshirika wa karibu wa rais.
Naam.
Hii hazina ya Nyota ni nini?
Nyota Fund ni kitengo maalum ambacho serikali ya Kenya na World Bank wameweza kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba kumekuwa na uwezesho wa kibiashara wa kuweza kusupport youth ama kuweza kusupport vijana ambao takriban kuanzia miaka 18 mpaka miaka 29 ndio targets kubwa sana. Na watu wengi wanaielewa kimakosa, wanafikiria ni upande wa disbursement peke yake, lakini Nyota Fund ni kitengo maalum ambacho kimeweza kuwekwa ili kuwezesha wale vijana ambao kwamba watapata elimu kabla kujiengage ama kabla kuengage katika ufanyi biashara. Kwa hivyo kunakuwa na crash program ya 4 days ambao ni lazima uweze kuelezwa ama kueleweshwa ni kipaji gani ambacho uko nacho kabla kuweza kuendelea. Na jambo la pili ambalo ni muhimu sana ni kwamba kuna wengi ambao ni maseremala, kuna electricians, kuna carpentry ambao hawana certificate zile za muhimu za kuweza kuonesha wanapoenda kutafuta kazi, lakini hii inaweza kusupport ama kuboost pia kuweza kupeana zile stakabadhi za muhimu ili kuwezesha wale vijana. Kwa hivyo hii ni uanzilishi na kuweza kusukuma wale vijana vichwa vyao viweze kufunguka zaidi, lakini haiwezi kutatua shida zote ambazo tuko nazo za kiuchumi.
Oh. Haiwezi kutatua shida zote ambazo kwamba tuko nazo za kiuchumi.
Ni uanzilishi, ni kuanza.
Ni kuanza tu, ni ndo hatua. Hassan, wewe umesikia hapa amesema kwamba hili swala kuna crash program ya siku 4, nafikiri hivyo amesema siku 4, kwamba unakwenda unakaa unapata elimu, mafunzo, alafu sasa hela ikija utakuwa unaelewa ni kipi cha kufanya.
Naam. Yeah. Mafunzo.
Na una Charlotte, nirudi kwako, unafundishwa kile ambacho kwamba wewe unakijua ama unafundishwa chochote ambacho kwamba utakwenda kukifanya ukishapata hela?
Unaona? Zote mbili, kwa sababu kuna wale ambao wako na mfumo maalum ambayo wewe kama ni mfanyibiashara na una kitengo, kuna kwa sababu leo hii ukimpatia kijana pesa na hajajua ama hajakuwa na muonekano gani, kwa hivyo hii inakupatia ujuzi wa kijumla wa biashara na kuinvest ile pesa na kuweza kuirotate. Kwa hivyo unapatiwa mifano maalum ambayo kwamba hii pesa ndogo ukianza nayo, je, kesho itakuja kuwa imeweza kupanuka kiasi gani? Kwa sababu kuna wengi ambao tumeona madhara makubwa ya watoto kuingilia kwenye mambo ya betika, tumeona madhara makubwa watu kuingilia katika mihadarati na mingine mengi sana. So tusipopeana motisha kwa hawa vijana inakuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu ile pesa inakuwa mishandled. Na jambo la kusikitisha ni kwamba hela hata ikiwa nyingi kiasi gani, isipokuwa na mpangilio inapotea.
Haipo,
Na hela hata ikiwa kidogo kiasi gani, ikiwa na mpangilio inaweza ikazaa.
inatosha.
Na mifano ni mingi sana ya biashara ngapi zilianza padogo na zikaweza kupanuka zikawa kubwa.
Okay, Hassan, now do you believe kwamba wewe kwa sababu ni policy champion, wewe ni mtu wa mipango na mikakati, Unaamini kwamba crash program ya miezi 4 inatosha kwa kijana wa miaka 18 mpaka siku 4, ati miezi, nimesema miezi 4, siku 4.
Naam. Yes, siku 4.
Crash program ya siku 4 kwa kijana wa umri wa miaka 18 mpaka 29 inatosha kwa huyo kijana kuweza kuelewa, kujijenga na akaweza kuanzisha kitu na kikaonekana?
Naam. Naam. Nadhani the word itself sells it away, kwa sababu the moment umesema it's a crash program, then it tells you ile content, the desired content pia haitakuwa disseminated fully. So of course I'm glad we have Mheshimiwa Shallo. Wajua pia aligombea last time kama Mvita MP.
Najua.
So it's good, naona kidogo ako na ile in-depth knowledge about Nyota. But like he said, it's not about disbursement alone. There are necessary processes ambazo Nyota imeweza kuangazia, and we've seen this before katika other funds, because this is not a special fund ambayo serikali imeanzisha. There are other funds ambazo tumeziona, Uwezo Fund, name them, KO pia walikuwa na almost a similar project. And we've also seen Hustler Fund ambao pia ukiangalia the product ni almost same na what Hustler Fund needed to address. But you see the fact that it's a crash program, like I said, ina limit ile the desired content kukuwa disseminated to our beneficiaries. I feel like 4 days is not enough, because tayari watu wako excited na the end product ambao ni nini?
Sent.
Kupata ile pesa. So this is just for them, it's a mandatory process taking them towards receiving ile pesa, lakini sio kwamba they are fully in on it. Ukielewa vijana wetu, na not only vijana wetu, because nikiwanukuu vijana wenzangu nitakuwa nikiwanukuu vibaya itakuwa pia nimekosea.
Yes.
Lakini I think it's the nature of our economy imetufanya we are so money oriented such that kuna certain foundational processes ambazo we like kuziskip. Ndo unaona mheshimiwa alitoa mfano kwamba some of our young people are drowning into betting. Kwa sababu gani?
Yes.
We need a change like tomorrow and we need the money like today. But then what happens after umepata ile pesa? Do you know how many people are winning easy bets? People are winning on a daily basis to the tune of like 50,000 shillings. Lakini trust you me, hii pesa inaenda wapi? Kwa sababu ya ile excitement, mtu akipata kitita cha pesa kama hicho inakuwa inatumika vibaya. And that is why you see Nyota walisema kwamba they have to do that mentorship kwanza, so that they get to know, not only being taught what they know, like vile ulikuwa unaulizia, sio kwamba wafunzwe yale ambao wanayajua, lakini pia waelezewe, kupewa pia zile practical examples za zile small businesses ambazo wakizifanya itakuwa na, yani ile impact ama effect yake itakuwa magnifiable.
Okay.
And then again, nadhani jambo ambalo limefanya wengi bado hili Nyota hatuja liembrace vizuri, we are looking at it as a policy champion. I'm looking at it from a sustainability spectrum.
Okay.
Nataka niangalie hivi kwamba is it going to last ama this is just some political strategy? Kwa sababu look at the timing.
Okay.
I think it's close to 4 years since this administration iliingia. But you see Nyota is just coming almost at the tail end. So you see that also tells you something.
1 year and a half to. Okay.
And I think even the manner in which the disbursement has been being done ndo ile inaleta queries. Na I know Mheshimiwa is close to Daktari William Samoei Ruto. So even when we speak hard on this issue, isieleweke kwamba tunaipinga. From the surface level mara nyingi ukiongelea zile key concerns, somebody says, "Ah, nyinyi mnapinga jambo zuri." No, and he's good, yeye ni mwanabiashara.
Yeah.
So he understands when we talk about sustainability.
Okay.
In Mombasa, 2000 youths, if I'm not wrong, waliweza kupata the disbursement. And you see pesa ilipeanwa on a Friday na hawa ni vijana. So wacha niachie hapo.
Mheshimiwa ameraise concerns, lakini swali ni kuulize wewe. Amesema Mombasa 2000 to zero in Mvita. Wewe sisemi kwamba huko kwengine haujui, lakini to zero in Mvita, vijana wangapi ambao kwamba unawajua wao walipata Hii senti, halafu una uhakika wa kwamba wanafanya kitu ambacho kwamba kinaonekana kwa Mvita hapa?
Naam. Naam, ningelipenda kama nilivyotangulia kutaja ni kwamba mimi ni mfanyabiashara na nimeweza kulifuatilia kwa haraka nilivyosikia kwamba kuna vijana ambao wangelipenda kuelewa ama kueleweshwa ni namna gani Nyota Fund ina work.
Yes.
Katika culture yetu kama Wakenya tumeweza kuenukia kwamba usome, uende shule, upate certificate, ukafanye kazi pahali pazuri ili uweze kuwa successful. Lakini hii ni culture ya kikoloni.
Ndio.
Kuna culture ya sehemu zingine kama Tanzania na kwingine, watu wanaamini sana mfumo wa biashara. Na mara nyingi tumemwona Daktari William Ruto akisisitiza sana kwamba mimi nilikuwa nauza kuku, lakini leo nimeweza kuwa rais, kwa sababu anaipeana kama mfano nyeti kwamba haijalishi vile umeanza padogo, lakini kesho unaweza kuwa sehemu kubwa zaidi.
Ndio.
Sisi kama binadamu tulianza katika drop of sperm cell ama tone moja la manii, lakini leo tumeweza kutransform mpaka tukawa binadamu kamili.
Yes.
Lakini je, sisi kama binadamu tulianzia wapi? Kwa hivyo mimi kila nikiangalia hii Nyota Fund naiangalia kama kitu kilichoanzishwa kidogo, lakini kuweza kupatia wewe motisha na changamoto kuweza kupanuka kiakili, kuangalia na kujisumbua kile kichwa chako, je, hii pesa nitaizalisha vipi na itakuwa vipi? Katika swali lako kuhusu vijana wangapi wameweza kufaidi katika hili jambo hapa Mvita, sisi tuliweza kujumuisha Mombasa County kama 2000 people, na tulikuwa na Mheshimiwa Rais katika majuma mapili aliyoweza kupita.
Yes. Yes.
Nilikuwa nimekuja tu kutoka safari na nikaweza ku attend function yake, na tumeona kwamba hawa vijana wote waliweza kupatiwa pesa, lakini kulikuwa na changamoto kubwa sana kwamba hii pesa inaingia kwenye simu zenu, na tafadhalini, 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 mko na options mbili, kwa sababu pia ni vijana ambao kwamba damu ni moto, wanataka kwenda mbio, lakini wamekuja kupatiwa tahadhari na Mheshimiwa Rais kwamba uko na option mbili. Hii pesa inaweza kuwa ni ufunguo wa kufungua mlango ama ikawa ni ufunguo wa kufunga ule mlango. Kwa hivyo ni wewe utaitumia kinamna gani, kwa sababu pia kama ushapita miaka 18 si mtoto tena. Unajua kizuri ni gani na kibaya ni gani, na huwezi mshika mtoto ukamweka kwenye kamba na anajua haya ni makosa na akaamua kujiingilia. Kwa hivyo anaweza kulearn the hard way ama the easy way. The hard way ni ile pesa uitumie vibaya, ukose chance nyingine hivi karibuni ya kupata tena mtaji ule mdogo uliokuwa umeupata. Hiyo ndio the hard way. The easy way ni kutatua kabisa.
Shallo, unajua hiki kitu kama vile Hassan hapa amezungumza kwamba Hustler Fund ilikuja baada tu ya rais kuapishwa, Hustler Fund ikawa launched na sehemu ya watu walichukua senti na bilioni 6 hazijarudi, na rais akasema kwamba watatoa msamaha, lakini pia akaomba bilioni nyingine 5 ziweze kuwekezwa.
Kweli kabisa. Kweli. Kweli.
Tuna uhakika gani hawa vijana 2,000, si tuzungumzie, maanake tuko Mvita hapa, tuzungumzie hawa 2,000 Mombasa that is, tuna uhakika gani kwamba watafanya kile ambacho kwamba kimekusudiwa, na kuna mikakati gani ambayo kwamba iliwekwa kuhakikisha kwamba, kwa sababu tunapigana kutoa vijana kama ulivyosema, tunawatoa kwenye mazingira ya kukaa wasubiri kuajiriwa, tunawapeleka kwenye mfumo.
Naam.
Umetoa mfano Tanzania, wanaamini kwenye makuzi ya kibiashara. So pia sisi tunataka kuwajenga vijana kwenye nadharia hiyo. Ipo mikakati ambayo kwamba, kwa sababu umesema kwa karibu na rais, ambayo imewekwa kwamba Barisa tumempa shilingi 22,000 ama ni shilingi 50,000, tunamfuatilia mpaka tuhakikishe kwamba huyu ametoka kile kitu ambacho kwamba alikusudia kukifanya anakifanya. Hiyo mikakati ipo.
Kitu nitakachoweza kusema ni kwamba umeuliza swali zuri sana. Ni changamoto ambayo serikali pia inapitia kwamba sio vijana wote watakuwa na ile ratiba ya kuweza kufuatilizia, lakini sisi tuko na mfumo maalum wa kufuatilizia zile success stories na kuweza kuenhance, ama sisi kama viongozi tunaweza kutetea wale vijana ambao kwamba wameweza kutupatia zile report na tukaona ni biashara gani ambao wameweza kuenhance na tukaweza kuhakikisha kwamba tumefuatilizia namna gani tukaweza kuongezea ile support. Leo kama umepatiwa mtaji wa shilingi 40,000 na ni namna gani ule mtaji unaweza ukakua, na tukiketi na PS wa upande wa docket kama hii, tutaangalia namna gani wale vijana wameweza kuwa successful, Na mimi nataka kuchukua hiyo mada kama kiongozi wa hapa Mvita kuhakikisha kwamba nimelifuatilizia, maanake umeniuliza swali zuri sana.
Vijana.
Kwa sababu kuna wale ambao watakuwa wameweza kujisupport na tuweze kuzidisha ile support yao. Na wale ambao hawajaweza kutumia inavyotakikana itakuwa ni mfano mbaya. Kwa hivyo watawaangalia wale ambao wameweza kusucceed katika hii program ili iweze kuwa motisha kwa wale wengine. Lakini umeuliza swali zuri sana, na ni lazima tuweze kusupport wale ambao kwamba tayari wameweza kufanya positive ama wanafanya biashara inayotakikana kuweza kujikuza. Kwangu mimi ukiniuliza, naliangalia kama wewe mwenyewe umejipiga risasi, kwa sababu unajimaliza mwenyewe kama hujatumia chance kama hii kuweza kujiinua.
Lakini sasa malengo ni vijana, manake rais kila akisimama, na sote tuko kwenye hii nchi tunaona ukosefu wa ajira ni mwingi, ni changamoto kubwa, na rais anasema vijana 500,000 kufikia 500,000 kwenye mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu wamepata.
Changamoto kubwa.
Hiyo si rais, lakini naibu rais Kithure Kindiki aliwahi kusema 500,000 so far kufikia sasa. Tunataka kuhakikisha kwamba tunatoka huko, vijana wawe wana nafasi za ajira. Tulianza na youth empowerment, zilikuwepo, sote ni mashahidi hapa, sawa. Tukaja kwenye women empowerment, zilikuwa zinafanyika kwa kila eneo bunge, sawa.
Empower. Nakumbuka.
Moja ilifanyika kubwa sana Ikulu, na watu mpaka wakasema Ikulu imebadilishwa, imekuwa sasa ni sehemu ya watu walivyoanza kubeza. Rais akasema milango ya Ikulu imefunguliwa kwa mahasla, right?
Iko wazi.
And maneno aliyasema hayo rais.
Nakumbuka.
So kutoka youth empowerment, women empowerment, hata nyingine nafikiri wewe hukwenda ilifanyika jana tu Msambweni Milalani hapa, ambapo naibu kinara wa chama cha UDA Issa Timamy, wakili gavana wa Lamu, alihudhuria.
Ndio.
Seneta wenu wa Tana River
Na SG pia.
na SG, yes, Hassan Omar.
Omar.
Huko tumeshafuta, tumeshakimbia, tumefika kwa Nyota. Hassan amesema hapa kuna motive ya bado mwaka mmoja na tuseme na nusu tuingie kwenye uchaguzi. Do you believe wale wanaosema kwamba hii kitu iko politically instigated wako correct?
Yes. Nakubaliana na wewe kwa upande mmoja, na wewe pia na lazima ukubaliane na mimi upande wa pili.
Okay. Okay, huu upande unaokubaliana nao ni upi?
Upande unaokubaliana nao ni kwamba kila mwanasiasa akipatiwa chance ya kuweza kudeliver kwa wananchi, ni lazima ile kazi aitende.
Yes.
Na kazi atakayoitenda hatofunga watu macho, atataka ionekane. Mwanasiasa yoyote, kama mimi nimekuambia nitajenga barabara, nitakuonesha ile barabara nilojenga ili kesho uweze kunipigia tena kura. Kama nilikuambia nitakujengea shule, nitaongeza walimu, nitaweza kufanya mambo yote nilikuahidi, nitahakikisha kwamba zile ahadi ambazo nimekuwekea utaziona ili kesho niweze kukushawishi. Usiseme kwamba yale niliyokusema nitafanya sikufanya. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini je, tujiulize, kuna ubaya gani kama mtu ameweza kufanya haya mambo akaweza kuempower vijana? Swali ni kwamba ambalo tunafaa tujiulize sana, yule ambaye anashindana na kiongozi William Ruto, ambaye anaenda out of his way kusupport youth na kuempower hao watu wote, je, wewe uko na njia gani mbadala ambayo itaweza kutuletea sisi tuangalie huu mfumo wa kufanya hizi empowerment sio mzuri, ni sawa, lakini mimi nimekuja na mfumo bora zaidi.
Kwa hivyo unakubali sio mzuri?
No, nasema kwa mfano kama wale ambao wanampinga Mheshimiwa Rais, kama wao wanasema huu mfumo si mzuri wa kuempower, je, wao wako na mfumo gani? Ndio mimi nauliza wale ambao wanampinga Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo kusema kwamba hii iko politically motivated, nimekuambia kwamba inaweza kuwa ni sawa kwamba iko politically motivated, lakini kama kiongozi alisema kwamba lazima nitapeana empowerment na niweze kuinua watu kiuchumi, na lile jambo kama analifanya angependa pia liweze kuonekana kwamba linafanyika, na pia unaweza kumotisha wale vijana wengine waweze kutafuta njia za kuweza kufikiria namna gani wataweza kujimudu.
Okay.
Kwa hivyo tusichukulie kwamba ni jambo la kisiasa, kwa hivyo ni jambo baya, hapana. Tuchukulie kwamba ni kiongozi aliweka ahadi na anatimiza ahadi, na angelipenda wale waliomchagua waone ile ahadi ambayo ameweka.
Nyota si moja ya ahadi.
No, ni business, ina fall under business empowerment. Ni katika kuempower mwananchi kiuchumi.
Okay.
Kwa hivyo Ukiangalia katika huo mfumo wa kuempower kiuchumi, kunakuwa na categories nyingi sana, kwa sababu sisi tuna create wafanyabiashara wadogo.
Okay.
Mimi nilianza kama trader pale Marikiti nikiuza nguo Marikiti hii, nikiuza nguo kwenye buti ya gari.
Marikiti hii mwaka gani?
Hapo ilikuwa ni 2000, 2000, the year 2000.
Oh, 2000.
Yeah.
Okay.
Nikiwa shule mimi nilikuwa nikienda pale nikiuza nikiwa trader. Nakumbuka naingia katika petrol station na sina pesa kuweka petroli wala pesa ya credit. Nafungua buti ya gari, nauza t-shirt, nauza kofia ili nipate pesa kuweka fuel na kuweka credit.
Okay.
Nikitoka hapo nikaweza kusafiri kwenda Dubai, nikaendelea na masomo na nikaendelea kibiashara, lakini ile tayari idea nikawa nayo, nikaja nimefungua one of the most successful brands, Limitless Reload.
Okay.
Na natumai waijua, si ndio?
Naijua nishavaa kutoka hapo.
Lakini inaonyesha mfano mdogo kwamba unaweza kuanza biashara ndogo na ikaweza ikapanuka.
Sasa nikitoka hapa naenda kuchukua shati ya bure.
Sawa sawa, ushapata. Si shati peke yake, tuna mzigo mpya, kwa hivyo utapata vitu vingi sana.
Okay, sawa.
Naam.
So ulipoanza mazungumzo yako kwenye kuelekeza hii hazina ya Nyota, ili swali nakuuliza kwa kifupi alafu nilirudishe kwa Hassan.
Naam.
Ulitaja Benki ya Dunia, World Bank, kwa ushirikiano na, huoni kwamba hii pesa ingepeanwa tu bila ya pomp and color, because si senti ya serikali?
Naam. Naam.
Nyinyi mmeweka platform tu ya kuhakikisha kwamba pesa itatoka kwa sababu imetoka kwa shirika la dunia la fedha, lakini sasa inatumika watu kujikweza wao kisiasa, na ilikuwa ni fedha ya msaada imetolewa na World Bank.
Kweli. Ndio. World Bank. Swali zuri. Na kitu nitakachoweza kurespond ni kwamba ile changamoto uliotangulia kusema, je, hii pesa isiporudi, je, hii pesa isipotumika inavyotakikana? Jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelipatia kipao cha mbele sana ni huo huo wasiwasi ya kwamba tusipoketi na tukalichukulia hili jambo kama serious, ama tusipolichukulia seriously hili jambo, watu wengi watalichukulia ni kama jambo la kawaida, ile pesa itaweza kupotea. Kwa hivyo hizo crash course, ndugu yangu, nakumbuka Hassan akitaja kwamba ni changamoto kwamba within 4 days unaweza ukapata ideology ama unaweza ukaunderstand mambo mengi ya kibiashara. Mimi naweza kupatia mfano kwamba idea moja imeweza kunibadilisha maisha yangu, neno moja limeweza kunibadilisha maisha yangu yote. Kwa hivyo siku 4 kwangu mimi zinatosha, kwa sababu bora uelezwe hii pesa ni namna gani na wewe uko na akili timamu, utajua ni namna gani unaweza ukajimudu kimaisha, kwa sababu siku 4 ile kuna mifano mengi unayopewa ya biashara zilizoanza ndogo zikaweza kuwa kubwa na biashara zilizotumika vibaya na zikaweza kufilisika. Kwa hivyo ile kuunderstand na kuweza kufungua inaweza kuwa ni lifetime opportunity kwa kweli. Kwa hivyo government haikuweza kuachilia ile pesa ije through World Bank na iweze kuwa dispersed bila kupeana hizi taarifa zote zinazoendelea. Na sababu kubwa sasa leo tunazungumza kuhusu Nyota Fund ni kwa sababu ile exposure ambayo imefanyika na serikali. Lao ingelikuwa hakuna ile exposure, watu wengi ingekuwa hawajafungua macho kuelewa hili jambo la Nyota Fund.
Hassan, wewe pengine kwa sababu ni kijana, umeshahudhuria moja ya hivyo vikao, aidha vya kutoa pesa au vya mafundisho?
Nimehudhuria hizi za kutoa pesa. Hii ya juzi tulifanyiwa hapa Mkomani showground.
Ulipata pesa ama hukufaulu?
Sikupata pesa because I think katika age bracket, not really age bracket, lakini eligibility criteria ambao wanatumia, I think I'm not eligible.
Age bracket. Oho.
But again, najua time is not on our side, but this is a very important, it's a very important part.
Tunazungumza. Tutazungumza na hata kabla uendelee. Nafikiri baada ya saa 3 mheshimiwa utakuwepo. Tuende, tunaweza tukasonga kidogo. Ndio baada ya saa 3 tunaweza tukasonga nao.
Baada ya saa 3. Yeah, tunaweza tukasonga, haina shida. Naam.
Relax.
Yeah, so
Twende.
no, I just wanted to say kwa sababu I'm glad this is a very informative session.
Yeah.
Na ni kwa sababu gani mheshimiwa akona, mashallah, he's adept na hii knowledge anaielewa, na hii concept ni kwa sababu ni ya kisiasa, na kama haingelikuwa ni la kisiasa, nadhani hata yeye kando na kuwa ni mwanabiashara angekuwa na a lot of queries.
Yeah.
It's true the way you are saying, ni pesa ambayo imetoka kwa World Bank ambayo wangepeana bila the pomp and color and nini, because it's matters PR, na ni kwa sababu ni siasa, because mara nyingi twasema hajafanya ni kwa sababu hajatuambia kwamba amefanya kitu gani.
Kabisa.
So ni mara nyingine ni sisi ndo tunaweka ile pressure kwa hao viongozi ili kwamba unaona most of our leaders wameinvest on PR, because you see if they don't show us what they are doing, then at the end of the day we will keep on querying na tunasema amekuwa 5 years na hajafanya.
But you see, Nyota also raises a lot of questions. I gave examples za KYEOP, I gave examples za Uwezo Fund. Ni funds ambazo zimekuwa established for the same reason, for the same purpose.
Purpose.
We had Hustler Fund ambao tumeona wengi wamedefault. Many people are not paying because, one, they are accessing the funds for the wrong reasons. Umeelewa? The funds are meant to support you kwa biashara ama kukupa ile startup capital. But you see, for somebody who is in business, even the Nyota Fund, it is not a capital incentive. It's not enough for a capital I mean intensive venture kama vile alivyoelezea. But you see, if only if wale kidogo, mimi sijaona any young person from my ward ama from my sub county ambaye amechukua zile pesa akaanza nazo biashara. Like I said, in Mombasa pesa ilipeanwa on a Friday, na unajua Friday ni siku aina gani kwa wale wenzetu ambao wanapenda sherehe. So mimi I also have one maybe insight ambao maybe mheshimiwa you can also put it forth. Counties under the devolution pia wako na similar initiatives.
Yes.
In Mombasa umeona we've been struggling with the idea of revolving fund. Saizi wamerebrand, imeenda into Stawisha Fund.
Yes.
You see, initially why revolving fund ilifail ni kwa sababu after those monies were given to various groups, they failed to do what? To pay back.
To pay back.
So it brought,
But this one is different. This is a grant. Ama mnarudisha.
you're not paying back.
Kabisa, kabisa, you're not paying back.
They're not paying back.
Young people are not paying back.
Yeah.
Yes.
So it's just money being given up out. So you see, then it loses that commitment in it because mtu anasema it's just money being wasted, and you see inaleta perception mbaya sana.
Yes.
Yani tunaona people are dying in poverty, but then we have money that is just being dished out, like we don't really care what you guys are going to do with the money, because at the end of the day you're not going to be accountable for it.
Ajenda yao itakuwa imetimia.
So that you see knocks out Nyota, because we had other similar programs that require you to put that money into practical use so that you can be able to get, yani wasema in business, yes, there's delayed gratification, sawa, lakini you see ile pressure ya kulipa back hata ile bank loan mara nyingi inakufanya unaitumia ile pesa vizuri ili kwamba you make your profit, you can plow back capital and also be able to pay back your debt.
So kwa kifupi, ndio tupishe tupate mziki kidogo alafu tuende kwenye taarifa ya habari.
Naam. Naam. Naam.
Kwa kifupi, maneno mengi tuyaache.
Naam. Naam.
Format iliyotumika, it is a failure according to you.
Yeah. And I stand by that.
You stand by that.
Yeah.
Do you agree? Kwa kifupi.
I don't.
He doesn't. Tunarudi msikilizaji baada ya taarifa ya habari. Before tuende kwenye habari na tupate mziki, Mheshimiwa Shallo, umesema kwamba you don't agree.
Naam.
Yeye ameagree, wewe you don't agree.
Naam.
Reasons before tuchukue maswali ya WhatsApp hapa.
Naam. Naam. Mimi ilikuwa sikubali kwamba hii Nyota Fund haiko successful, na nimesema kwamba iko successful ama iko inaweza kuleta mageuzi ya kimaisha, kwa sababu niko na mifano mingi sana ya namna gani ambayo ile pesa ndogo imeweza kuleta faida kubwa kwa wengi. Kwa hivyo nisingelipenda tuweze kuwa negative ama tuwe tunaangalia mambo kinyume na vile yalivyo. Na kama tulivyotangulia kusema, ile pesa kwako wewe ambayo ni ndogo, kwa mwingine ndo inaweza kuwa ni breakthrough, kwa sababu kulingana na situation vile ilivyo sahihi, hata yule tajiri wa kiasi gani unaweza kumfuatia ukamwambia nataka 10,000 ama 20,000 ama 30,000, na hiyo ikawa ni changamoto kubwa sana. Lakini katika hizi mentorship program ambazo government wameweza kuziwekeza, ni namna gani zile biashara ndogo ndogo zinaweza zikakuwa kubwa. Kwa hivyo mimi nina imani kwamba tukiwa na discipline zaidi kama youth, kuweza kuhakikisha kwamba tumeelewa ile pesa ya kuweza kuzaa zitazaa namna gani ni bora. Na jambo la mwisho ambalo ningeweza kutaja ni kwamba kuna biashara za mfumo mwingi sana ambayo ukipatiwa shilingi 30,000 unaweza ukatengeneza 10%, which is 3,000 per day.
Per day.
Kwa hivyo hiyo 3,000 per day ni 90,000 a month. 90,000 a month kuenda kutafuta kazi ya kuajiriwa ulipo shilingi 90,000 kwa mwezi mmoja, hapo umepata kibarua kikubwa sana.
Okay.
Lakini katika 30,000 kutengeneza shilingi 3,000 kwa siku ni uwepesi zaidi kuliko kutafuta kazi ya kuweza kulipa wewe shilingi 90,000 kwa mwezi. Na kuna mifumo mingi sana, kwa vile hii forum ni ndogo ndio siwezi kuingia katika hizo examples. Lakini tukipata forum nyingine, mimi kama mfanyabiashara ningelipendelea kuweza kuelimisha watu wengi wajue ni namna gani unaweza kutengeneza 10% ya ile 30,000 ambao ni 3,000 per day, ambao inaweza kutengenezea 90,000 kwa mwezi.
Okay.
Na wasikilizaji wote watakubaliana na mimi kwamba kwa shilingi 90,000 kwa mwezi kwa kijana yoyote sio pesa kidogo.
Producer, umesikia amesema anaweza akachanganua hilo swala la kibiashara. Sasa take note on that. Producer anakuangalia.
Sawa sawa.
So utarudi hapo uje utuelezee hayo maswala ya biashara.
Haina shida, niko tayari.
I think huwa ni kila Jumatano.
Naam.
Now, maswali ambayo yako hapa.
Naam.
Is it not easy to create a conducive environment to do business in the country instead of cash handout? Because hii nayo it is considered a cash handout, right? Conducive ya kufanya biashara Kenya, we agree, Shallo na Hassan, ni ngumu. Hata kuna wawekezaji wengine walitimka hii nchi kwa sababu mazingira ya kufanya biashara ni magumu. Hawa ambao kwamba tunawapa pesa wakafanye biashara kwa mazingira yapi? Nianze na Hassan hapa.
Ideally, that is what we expect, because any government of the day ikiingia, apart from the big manifestos they wow us with so that tuwapigie kura, what we expect is when they come in, they come up with sustainable policies, sustainable frameworks ambazo zita, for a business person, will open up opportunities, or like you put it, favorable business environments for them to thrive in. The examples we are getting of somebody starting a business with 30,000 and making profits, or maybe earning 3,000 a day, translating to 90,000 a month. Those are just good on paper. But you see, practicality wise, ni kwa sababu ya the nature of our business environment, it's not easy.
Ah, okay.
One thing I must say nili observe from Nyota is the fact that various county governors came in to support by saying they'll give waivers for their business licenses. But you see, then that also affects our revenue collection.
Revenue collection.
So ideally, how are we going to have capital projects if we are not tapping into whatever platforms that there is for us to get more revenue? But then again, I also understand it from the spectrum kwamba even though the counties are collecting, we also don't see it translating into development projects. So I would look at it as a bad incentive, but then again, even at the end of the day, what are they doing with the little that we are having? So I think it is easier if the government would have considered creating a business environment and a favorable business environment for all of us, not only for those who have been given Nyota, because some of us are already in business.
Okay.
Yeah.
Oh, Mheshimiwa, kando na kwamba wewe ni mwanasiasa, lakini sehemu kubwa ya wanasiasa hapa nchini ni wafanyabiashara, na wewe ni mfanyibiashara. How is the environment in terms of doing business in the country as of now?
The environment, I agree with you, it is not easy.
Okay.
But what I can say also ni mindset.
Oh.
Mindset yetu imekuwa captured even more. Kwa sababu watu wanasema maisha ni magumu hapa, tujaribu Ulaya tuangalie maisha yalivyokuwa magumu zaidi. Tuangalie hapa tunavyolipa tax, alafu tuende Ulaya tuangalie watu wanavyolipa tax kwa kila kitu wanachokifanya.
Lakini vitu vinafanya kazi kule.
Ya, vitu vinafanya kazi kabisa.
Tuchukulie mfano Ujerumani. Watu wakienda hospitali bima inafanya kazi hata kama anakatwa 50% ya mshahara.
Naam. Ndio. Naam.
Watoto wanasoma. Hapa kwetu bima ya afya kizungumkuti, shule capitation milioni 900 zinapotea. Yaani tuko
Sasa tukiangalia upande wa bima kama wanavyosema SHA ni naam.
yeah. Tusiende huko, lakini yani mfano tu nimetoa.
Naam.
So hayo mazingira
Mazingira si kitu kinachotokezea usiku kwa mchana. Mpaka tukubaliane kwa hilo mwanzo. Ni process ambayo kwamba inachukua muda, na mimi nina imani ya kwamba Mheshimiwa Rais ako na maono, lakini katika kila growth, ama hakuna mtoto aliozaliwa leo na leo ndo akaja kaoa ama akakuwa na kazi leo leo.
Yes.
Lazima upeane time katika kila kitu. Yeye ako na vision ambayo kwamba anataka kuweka upande wa SHA ama kuwekeza upande wa SHA tuweze kupata afya bora. Na tukiangalia upande wa kibiashara katika ama for the first time tuna transition. Tumeona tukienukia sisi kwamba ilikuwa the business community ilikuwa ni Asian, kama tunakumbuka wakati ule.
Yeah, true.
Tukienukia ilikuwa kuanzia hii Digo Road mpaka kila kona Unapata ni Asian community ndio wameweza kutake over ile business community.
Yeah, yes.
Baadaye ndugu zetu from Northeastern ama from the Somali community wakaja wakaonyesha kwamba business inaweza ikafanyika na mtu yoyote. Kwa hivyo mimi kwa mfano nilivyokuwa nainukia, nimefuatiwa na nikaambiwa hii si ngome yako na hauwezi kutoboa kibiashara, lakini nikawa niko na imani kwa sababu nilisema nishajaribu hili jambo kwa udogo na sikuogopa kulifanya likuwe pakubwa. Lakini vile vichwa vyetu kama Wakenya, ndugu zangu, tumeweka vile vichwa kwamba hili ni zito, hili haliwezekani na huu mtaji mdogo. Kitu nitakachokwambia ndugu yangu ni kwamba 2000 people being empowered is not a small number.
It is it.
It is not a small number. Kwa sababu katika hawa tukipata takriban ya watu 1000 wakiwa ni entrepreneurs ama wafanyabiashara wadogo waweze ku create employment kwa watu wengine, inamaanisha tunaanza kutengeneza a bigger platform.
Yes. Yes.
Kwa hivyo vile elimu ambao watu wanapata kwa namna gani ya kuweza kuingilia ufanyabiashara zile ndogo ndogo, ndio culture ambao tutaka kuintroduce kwa Wakenya ili wasiwe wanaangalia njia ya kuweza kuajiriwa ndio njia peke yake ya kuweza kufuzu kimaisha, na tujue kwamba kuna njia mbadala ya kuanza biashara, iwe ni Nyota Fund, iwe utauza mbuzi zako, iwe utauza kuku zako uanze, iwe umeachiwa kiwanja na babu, lakini una imani kwamba hii capital ndogo nitakayoingiza kwenye biashara itaweza kusucceed. Na mimi nakataa kwa ndugu yangu alivyokuwa anasema kwamba hii shilingi 30,000 kutengeneza shilingi 3,000 kwa siku ni ngumu kwa siku.
It's good on paper. Amesema it is good, but in reality.
Amesema it's good on paper, lakini mimi kama mfanyibiashara, wajua yeye paka tumuulize kwanza, je, ni mfanyibiashara ama ameajiriwa?
Okay. Aya, subiri. Wewe ni mfanyabiashara?
Ama ameajiriwa? Atujibu hilo mwanzo.
Mimi ni mfanyi biashara na nimefanya biashara.
Wewe ni okay.
Atueleze ni biashara gani anafanya, pia ni vizuri tuweze kuelewa. No, mimi ningelipendelea. Mimi kwa mfano nauza t-shirt na jeans
Mi
Okay.
na bado ni contractor.
Well.
pia nauza nguo.
Wapi?
And in 2018, by the way, I started during ile time trees were burnt.
Uh-huh.
I started a small initiative kama a small entrepreneur.
Very good. Uh-huh.
Nilikuwa natengeza hizi charcoal briquettes.
Very good.
And I used to go, there was a sister kule Kiembeni ndani, ilikuwa ndio yonipa zile raw materials.
Very good.
Mimi nikija na zile raw materials naziweka kwa pikipiki.
Uh-huh.
So you see the charge buying and then transport. So nikifika nikifanya molding on my own, na nilikuwa nazianika pale pale nyumbani Migadini kule Chani.
Very good. Very good.
So nilikuwa napiga hesabu, naangalia per kg nauza 150, na nilikuwa wajua market yangu kubwa ilikuwa ni watu wa Mvita.
Good.
Watu wa Mvita ndo walikuwa wananunua ile charcoal briquettes. So I used to get good money, by the way. But you see, even in business you have to learn to scale up so that when you scale up you can also employ somebody.
Yes. Yes.
I got sick, so that was the death of my business. But you see, I almost got support even from an organization yaitwa BIC.
Oh, I get you. Very good.
I got attached to a farm in China ili wanipe ile machine ya kutengeza briquettes ili niende big scale.
On the big scale. Very good. Very good.
So yes, there are practical examples, but you see, from the environment ambao sisi tuko, unajua wewe unaongea as a successful business person,
Yes. Yes. Naam.
Okay.
the lens you look at it with is different from ile ground, yani exactly, na vile pia ground iko, you understand?
The lens that you are using. So tumekubaliana, aya, he is a business person.
Very good.
He understands what's business.
Yes. Na mimi nimemuuliza hilo swali kwa sababu moja.
Yes.
Sahihi yoyote ataniangalia atasema this is a very successful businessman.
Yes.
Lakini nimeanza kutaja ya kwamba nilianza kuuza vitu kwenye buti ya gari na nilikuwa markiti pale chini.
No.
Sasa niko na biashara Nairobi, sasa niko na biashara Mombasa, niko na biashara Nyali, niko na biashara as a contractor na nashukuru. Lakini je, nilianza wapi na nilipitia changamoto gani? Nikaface mpaka auctioneers kujaribu kunitoa katika biashara zangu kwa sababu nilienda chini kibiashara. Kwa hivyo watu wengi wanaangalia final product, hawajui ile process ambayo mtu amepitia.
Okay.
Na je, ukipitia changamoto kama ndugu yangu alivyoweza kutaja, alikuwa mgonjwa akaweza kuabandon ile biashara kidogo. Je, right now ukiweza kurejea to stability, kwa vile ulikuwa na hiyo vision, wataka ku expand to China waweze kupatia better producing facilities, umeendelea na ile ndoto yako ama kwa sababu ulikuwa mgonjwa ukaiachilia? Mimi niko very resilient.
Yeah.
Yani hata kama situation ni mbaya kiasi gani, sijawahi kabisa kuquit wala ku give up.
Okay.
Nimejaribu kujisukuma mpaka mwisho.
Aya, swali jengine hapa.
Naam.
In 2025, it was reported that over 300 establishments closed down between August 2023 and 2024, with the government initiating the dissolution of Over 100 companies. Bado tunazungumzia mazingira ya kufanya kazi na kampuni kukua. Tunarudi pale pale, tunaanza kuulizana hawa vijana wetu 2,000 ama I think kwa kaunti tatu hizi Mombasa, Kwale na Taita Taveta ilikuwa ni 5,000 na 5,000 na kitu hapo.
Taita Taveta.
Sawa. Hawa vijana tu huo uhakika. Sawa, umesema mindset. Na mindset tukija huko kwenye mindset sote tunajua, ndio maana umesema kwenye 2,000 umeweka 50%. Kumaanisha hawa 1,000 hata wewe mwenyewe hawa 1,000 hapa sina uhakika kama wataweza. Ikiwa serikali yenyewe ilikwenda ika agree kwamba hizi kampuni 100 tuachane nazo. Serikali yenyewe ikaingia miamala na watu wengine kufanya mnaita privatization ya mashirika ya serikali ili yaendeshwe kibinafsi, wao nao pia watengeneze senti, kumaanisha wao wenyewe mashirika ya serikali wameshindwa kuyarun.
Yeah, privatization.
That's why hii project it's not, hatusemi ni mbaya because bado hatujaona product, mnahitaji final product pale mwisho, lakini haya mazingira yatamwezesha huyu kijana ambaye kwamba either kwanza ndo anaanza ama either ni kama huyu idea anayo alishafanya akaona, lakini ikapigika ikaanguka, so amekuja amepata senti aanze tena.
Final.
Kwa vitu hivi ambavyo kwamba kwenye serikali vinaendelea, are we sure hawa 1000 tutapata kwa hapa Mombasa
Ndio maana kuna ile crash course program kama nilivyotangulia kusema kwamba hawa vijana wote 2,000 hawawezi kupata hii fund ama disbursement mpaka wapitie mandatory training, ambayo hiyo mandatory training uweze kupeana evidence kwamba nimefanya training kwa muda fulani kabla ile process haijaweza kuwa finalized kupata hiyo disbursement. So katika hiyo training kuna mambo mengi sana ambayo unaweza kuelezwa kwa undani ni namna gani unaweza ukajiprotect kibiashara. Na kama nilivyotangulia kutaja ni kwamba hii si empowerment ya pesa peke yake, lakini ni elimu ama kuna certification kwamba wewe ni plumber ama ni carpentry, lakini ukienda sehemu yoyote hauna stakabadhi za kuweza kupeana ili uweze kupata ile kazi. Kwa hivyo unapatiwa zile certificates ambazo ziko necessary baada ya kuangaliwa na kuweza kupatiwa ile elimu ya ama basic skills ya kuweza kulearn vile zile kazi za mkono. So changamoto kama hiyo ya kuhusu mazingira ya kibiashara ya hapa, I mean Kenya yote kwa jumla. Je, Kenya imetengeneza mazingira ya kibiashara kijumla? Kusema la kweli ni changamoto kubwa sana kwa nchi nyingi ambazo ni developing kuweza ku fast track kwa upande huo wa kutengeneza a good business environment. Lakini kitu mimi naweza nikapeana changamoto kwa wote wanaonisikiliza leo hii, it doesn't matter on the situation of the national government. Wewe as an individual unanisikiza leo hii, wewe binafsi, wewe je, umetafuta njia gani ya kuweza kujisukuma, kuweza kujielimisha, kuweza kutafuta kipato na kuweza kukisustain? Na upande huu mwingine wa serikali ni vile tuko na fora mdogo, lakini wamejaribu sana kustabilize upande wa dola, wamejaribu sana kama juzi tumeona bei ya petroli imeweza kuteremka, ushanielewa, na 4 shillings.
na 4 bob?
Lakini is anyone talking about it? No one is talking about it. People will talk about the negative. Leo
Because you are not talking about it yourself.
Yes. So for example, tukizungumzia kuhusu petroli kushuka kwa shilingi 4 ama shilingi 5, kwangu mimi na wewe tunaweza tukaona hiyo ni athara kidogo, lakini si athara kidogo, kwa sababu kila kitu kinategemea transport, mpaka electricity bill, mpaka vitu vinavyokuja kwenye masoko, mpaka sisi wenyewe kutransport, mpaka tikiti za basi, tikiti, kila kitu kinategemea fuel.
Niliona Kithure tu ndo aliongelea hiyo. Yes.
So ukiangalia kwa mfano government imepigana kuteremsha zile bei ama kustabilize dola, tunaona dola ilikuwa ni 164, lakini today we are sailing at 129 na imekuwa stable for the past 6 to 8 months.
29.
Sisi ambao tunaenda kuleta imports kutoka nje tunajua ile stability ya dola vile imetusaidia na ilivyokuwa inatuumiza pale nyuma. So if we are talking about creating a business environment, niko na examples ama niko na mifano mingi sana ambayo naweza nikatumia vile serikali inajaribu iwezekanavyo kuhakikisha kwamba wamestabilize the economy.
Pale nyuma.
Katika nchi ambazo zilikuwa zimetajwa, nchi sita, moja Kenya ilikuwa imesemekana haitoweza kulipa deni kama tunakumbuka.
Yes.
Lakini at the moment we are proud to say kwamba we have paid the debt and we can even accommodate more debt. But in the long run we want to avoid, because we want to have a culture of saving so that tuweze kukopesha from within.
Okay.
I don't know if you understand, but yeah.
Nimekuelewa. Kuna mmoja hapa this is a very political one, eh? Hassan utaanza alafu mheshimiwa atamalizia. Was it necessary for the president to appear kwenye hiyo mikutano ya disbursement? Was it necessary? Mi naongeza. Yeye amesema was it necessary, hata jina amesema nisimtaje. Naongezea angeachiwa PS ama waziri.
Exactly, and I think ni kisiasa. So at the end of the day, the president has to put his face pale because it's the yeye ndo vision carrier. Wajua everything ambayo yafanyika within his administration alluding to the bottom up, yeye ndo anajua zaidi why this initiative came in. And I believe it's also a product of zile cabinet meetings zao, because Nyota was not part of his the bottom up agenda in broad spectrum, but as he said, ni katika zile empowerment strategies. So putting his face, and I think for me kuna aspects ambazo sikupenda about the disbursement strategies, because we have an accounting officer who is the PS, who is just invited to make a statement, but not necessarily running,
Okay.
Take charge.
taking charge.
Yes.
I think it's because he's a young person, and maybe according to them, maybe they feel he's inexperienced because it's the first time he's working with the government. I schooled with Fikirini, I've said it here before, and he's my predecessor, my immediate predecessor, because when he left, I got in as a student leader, student president at Pwani University.
Yes. Okay. Yes.
So I also feel as a young person, the government has not allowed him to show the potential that I believe they saw in him. So putting his face there as our president ni kisiasa, which is not wrong. I agree with Mheshimiwa. Hapo nyuma pia mimi nilitangaza nitagombea for MP position, but not now, 2032 inshallah. So I think sometimes sisi pia tunakuwa inspired na certain situations within our
Umeghairi.
Yeah.
community. But kisiasa, let me just say it was indeed necessary for the president to put his face pale. One, because of ile pressure ambayo yuapata from the opposition, ambayo I think in Kenya for the first time we don't have a formidable opposition, because like he said, they are not giving us a tangible alternative.
Yes.
Because if you are saying this is not working, then tell us what can then work better.
Yes, exactly. What is out of it?
Because you see, if you tell us affordable housing is not a good project, then what project do you have in mind that then can knock out the affordable housing?
Yes. Mind. Yeah. Yes.
Trust you me, I'm not 100% fully supporting this administration, because merely because I'm also part of the ODM.
Okay.
I know saizi kuna the broad-based conversations, lakini mimi ni Sifuna.
Nyinyi watu walinda nchi na linda ground.
So anyways, I think ni kisiasa tu, Salim, which is still okay
Yes.
Okay.
to do that. At the end of the day pia ina provide ile legitimacy, isionekane ni kwamba the Department of Youth Affairs wameanza to something that will then die prematurely. Like I gave examples of various funds ambazo tumeziona zimekufa because I think there was no proper goodwill from government.
Okay.
Wajua kila kitu hizi tunaongelea biashara, sijui environment, if there is goodwill from the government, then trust you me, it will prosper.
It will prosper.
Umeona nimesema, why are we giving incentives, like politically making statements on incentives like waivering business permits? Why should you intentionally make it part of your agenda? Because trust you me, if that environment, why are they giving the incentive? So that these young people who are starting up business wasi struggle sana, making profits and also paying those utilities and also paying the licenses.
Yes. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mheshimiwa wewe nao sasa hapo yeye ameijibu kwa upeo huo kwa sababu ya face ya rais pale. Swali hilo hilo lakini nyongeza. Is it that we don't believe in youth vile yeye ameiweka kwamba Fikirini Jacob amekuja, ni kijana, hata wewe mwenyewe unajua ni kijana.
Lakini yeye kwenye ile docket yetu tungesema angewekwa juu kwa sababu ni vijana, angeibeba. We don't believe in youth, tunaamini tuko kwenye kuwaeka waonekane kwamba tumewapa kazi.
Nilitangulia kusema, unajua mimi kama mfanyabiashara na mwanasiasa kuna mambo mengi ambayo kwamba yananipita na kuna mambo mengi ambayo hayanipiti pia. Nimekuwa busy sana kwa sababu wajua baada ya siasa sote tuliona yale yaliyotokezea last time na zile dhulma na kila kitu.
Yes.
Sitaki kuingia huko, lakini nimepata kichapo, na si kichapo cha kawaida, kwa sababu nimeenda chini sana kibiashara, ikabidi nijikusanye niweze kusimama tena, kwa sababu nilikuambia kwamba I will never give up.
Ndio. Oh.
Hiyo ni motivation yangu na mimi na move forward. Kwa hivyo nilivyosikia mambo ya Nyota Fund katika hii interview nikasema lazima niende kwa sababu itakuwa ni inspiration to the youth.
Yes.
Ikabidi mimi mwenyewe nijitoe pale nilipokuwa, niache shughuli zangu zote, nikajua kwamba kuna kijana pale atakuwa ananisikiza ambaye kwamba itaweza kumbadilisha kimaisha. Na mimi nikimwangalia Mheshimiwa Rais, kuna projects nyingi sana ambazo anaweza kuzifanya, lakini kuna projects ambazo anajua hizi zitamgusa mwananchi, na mimi mwenyewe nisipoenda kuweza kuipatia ule msisitizo, hawa vijana wanaweza wasilichukulie hili jambo wanavyofaa kulichukulia. Kwa hivyo akachukua initiative kama ile kuhakikisha kwamba watu wameona ule uzito wa hili jambo na kuwapatia ile motisha kwamba hii pesa kidogo jameni, ukiweza kujipanga nao vizuri, kesho inaweza kutoa katika vumbi na ukakuwa pali pazuri. Kwa hivyo yeye aliona ule umuhimu, kwa sababu amejua kama mfanyibiashara na mwanasiasa umuhimu wa ile hela. Kama vile mimi leo nakwambia ni mfanyibiashara na ni mwanasiasa, nilivyosikia kuhusu mambo ya Nyota Fund na empowerment of business, nikawa kwanza kuja katika hii radio station. Na sijakuwa nikienda kwenye radio station kwa muda, lakini nilipopata tu kusikia kwamba hili ni jambo linalogusia kuhusu kupeana encouragement na empowerment, nikaja kuangalia lazima nikuje.
Wow.
Na la mwisho kabisa ni kwa upande wa ndugu zetu wa opposition. Na hii ni agenda ya government na empowerment for the first time in history. Tukumbuke kutoka wakati wa Kenyatta, wakati wa Uhuru, wakati wote kuna mambo mengi yametokezea, lakini kwa upande wa kuangalia kwa kina entrepreneurship na business empowerment, government hii ya sasa ama hii ya leo wamejaribu, kama tulivyopeana mifano kuanzia Hustler Fund, kuanzia hizo business empowerment zinazofanyika na sasa hii Nyota Fund ambayo kwamba inaendelea, tumeona kwamba kuna ule utakaji ama kuna yale ambayo government matakwa yake makubwa ni namna gani tuweze tukajiinua kiuchumi, na upande huu mwingine bado tumeweza kutengeneza good business environment. Kwa hivyo upande huu wa chini tuna support biashara ndogo ndogo, na nationally tumestabilize dollar, tumeshukisha bei ya petroli, tumeangalia namna gani tumelipa madeni yetu ili ile environment ya kibiashara iweze kuwa conducive.
Okay, another one. Kuna mmoja hapa anauliza, why do you think the ordinary Kenyan is struggling? Anza na wewe mheshimiwa.
Well, mi naweza nikasema the ordinary Kenya is struggling. Nikikuambia sana ni changamoto ni kubwa, na si Kenya peke yake, ulimwengu mzima changamoto ziko.
Okay.
Lakini motisha ambayo ningependa kuwaambia wasikilizaji wote ni kwamba maisha ni kujituma, maisha ni kupambana. Kwa hivyo hatuwezi, hata kama president amepigana namna gani, akaja akakutoa wewe nyumbani, akupeleke nje, akushike mkono uweze kupambana. Katika Qur'ani nasema kwamba tuko na hawa ndege ama njiwa ama ndege wa aina yoyote, anatoka katika kiota chake asubuhi, anatoka kutafuta, lakini akirejea jioni ameweza kupata ile riziki.
Yes.
Swali letu tunafaa tujiulize, je, tumejituma kiasi gani? Kwa sababu hata leo hii tukipatiwa uwezeshi kiasi gani, kama sisi hatuko tayari kujituma, hatuko tayari kujishughulisha, tukiwa tunaketi tukisubiri kwamba kuna mtu atakuja kutuokoa, hakutowahi tokezea huyo mtu. Hii ni initiative ndogo na initiative nyingine nyingi ndogo zinazotokezea, lakini sisi binafsi lazima tuwe na usukumaji kuweza kujitoa katika ile poverty. Kuna njia nyingi siku hizi za kuweza. Leo kuna wiki moja nimezungumza na mwenzangu akanipatia mfano mdogo tu kwamba alikuwa amefungwa Shimo la Tewa, akapambana na Mnigeria ambaye alikuwa naye pale Shimo la Tewa.
Yes.
Yule Mnigeria akasema anashangaa sana na Wakenya. Akaulizwa kwa nini unashangaa sana na Kenya? Akasema Nigeria mtu akiwa na smartphone Sawa? Na akiwa na bundles ama akiwa na credit, hakuna vile anaweza kosa hela in Nigeria.
Ya, naona jamaa mwingine ambaye namfuata anasema the same thing na anatoa elimu.
Naam. Hauwezi kuwa wewe uko na smartphone na wewe uko na wifi ama internet alafu ukakosa hela. Mfano mdogo ni kwamba wale ambao wanaonisikiliza leo hii, uende kwenye showroom ama uende katika zile nyumba zinazokodishwa ama uende katika zile Airbnb, uchukue hizi picha, simu upige picha, uweke commission yako ndogo tu, useme wewe unakuwa kama agent wa kuuza magari, agent wa kuuza nyumba, agent wa kuuza viwanja kwa mfano.
Yes.
Leo tayari kwa sababu ya mtandao watu wanakutafuta wewe wakiona kuna ile bidhaa, kumbe unakuwa ni interlink na yule mtu mwingine na unatengeneza commission na unaishi. Kwa hivyo hakuna vile uko na mtandao na vile uko na smartphone na wewe ukawa unalalamika hauna pesa, ni kwa sababu umekataa kujisumbua kufikiria.
Na serikali imetuwekea, mnaita nini, connectivity ya
Wametuwekea hubs na network kila
Yeah,
na network
mahali.
based na network ambao ukienda unaweza ukasaidika.
kila mahali. Oh yes.
So hii ni vile tulipotangulia kwamba yote haya tutafanya, lakini lazima tujisukume sisi wenyewe.
Sisi wenyewe. Now, tunaelekea kumaliza. Vijana nyinyi ni zaidi ya 70%. The last time nikicheki, mara mwisho tukiwa na mkutano ilikuwa ni 70. Juzi nikiangalia naona eti sijui imefika hata 75. Youth hao. Alafu mwaka 2024 tulikuwa na joto la kisiasa kutoka kwa vijana wa Gen Z hao.
Yeah.
Alafu mwaka jana likajirudia, lakini ilikuwa ni kumbukumbu ya, alafu pia kile kifo cha yule ni mwalimu yule Albert, joto likapanda.
Albert, Mwalimu Albert.
Kuna mmoja, hiyo nimekupatia hiyo, lakini swali liko hapa. Anasema could it be hii inatumika kukata makali ya joto la kisiasa la vijana tukielekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027?
Ili la Nyota ni kweli.
Acha ajibu alafu mimi nitajibu.
Kwanza let me maybe kwa 1 minute ama 1 second.
Yes. Yes.
Why is the ordinary Kenya struggling? One is because we as ordinary Kenyans over expect from them, our leaders.
Okay. Oh.
And then number two,
From you to sio tumpe wataka kusimama.
is we don't, I speak on behalf of the Kenyans if they allow me, we don't get inspired by the leaders we have today.
Oh.
I think we are getting very bad examples, and you see even some of us who aspire to be leaders tomorrow hatupati practical examples. Practical examples would be somebody like him who is thriving in business. Anaanguka lakini anaamka.
Anakakamaa, anaendelea.
So having a conversation with somebody of his caliber inspires me to want to also fall and also be getting up all the time.
Lakini muuza kuku ako juu at the top office.
Lakini ameanza kuuza kuku lini? So let's not get in that. He is coming from a rich background. Many people probably don't know, because kama umeishi Rift Valley, you'll know what rich background means. Wako na shamba, wako na nini. It's not like us people in Mombasa ambao tunaishi kwa vichochoro vyetu hivi.
Oh, ardhi. Okay.
I think the idea of amepeana an example ya kuwa having a phone and wifi na nini, haufai kukosa senti kwa mfuko wako. And the examples you are giving, nimeziona TikTok, people are doing that, they're earning something. But you see, it also brings a question of legitimacy. When there's no trust, pia in Kenya tumeona fraudsters wamekuwa wengi sana. I think pia hiyo inafanya somebody would not want to get into such a venture, because at the end of the day, how do you become a legitimate agent so that watu wanakutrust to get houses for them or to get opportunities for them, you understand? Nyota, like you are saying, it's a timely initiative by the national government. And like you are referring to or you are alluding to, ni kwamba in 2024 kama vijana tulienda tukapiga kelele. At that time conversations za Nyota ilikuwa hazijaanza.
Yes.
At that time Fikirini alikuwa hajakuwa PS. So trust you me, it's a strategic initiative by the government, which is also not wrong, because at the end of the day, hii ambayo tuongelelea favorable business environment, pia kuna ile favorable political environment. So kama our president anapata changamoto from the young people, then he has to come up with a mechanism to deal with the young people. And I think the mechanism ndo hii ya Nyota.
Okay. Ya Nyota.
So give and take.
Okay. Mheshimiwa.
Nakubali kwamba katika uchaguzi unaokuja, je, are we trying to neutralize the government?
Yes.
Lakini mimi naweza nikasema ya kwamba kuwa na president kama Mheshimiwa Rais ni zawadi kubwa ambayo Kenya imepewa.
Okay.
Kwa sababu hawa vijana walienda kwenye barabara na wakawa wanalia na wako na vilio vingi kwamba wametengwa, wameumizwa, wamepigwa, wameharibiwa kimaisha, maisha yao ni magumu sana. Na tukiona kwamba Mheshimiwa Rais hakulikalia hili jambo na kwamba hakufanya chochote, I mean, hakuketi akarelax akasema mambo yatakuwa kivyake, kuchukua ile njia mbadala na kutafuta ni njia gani naweza nikasaidia hawa vijana na kuja na mfumo kama huu, kwangu mimi ni mfano bora. Kwa sababu kama ingelikuwa ni kiongozi mwingine angelikuwa amezidi kuwadharau na akawatupa hawa vijana, angelikuwa amekosea. Lakini kama amekuja na njia mbadala kuangalia hawa vilio vyao nimevisikia, na hawa vijana wako na changamoto sana ya kupata empowerment, na mimi nimekuja na njia ya kuweza kuwapatia suluhisho kama hilo. Kiongozi huyo ni kiongozi aliyo bora, kwa sababu kiongozi mwingine yoyote angelikuwa amelidharau hili jambo, vijana walikuwa wako katika hali mbaya sana. Kwa hivyo kwangu mimi, iwe mtu anaangalia ni politically motivated, not bad, kwa sababu mtu amefanya politically motivated stuff, but kuhakikisha kwamba maisha ya mwenzake yamekuwa bora zaidi, kwangu mimi siwezi nikaliangalia lile jambo kiupande huo. Naliangalia kwamba ni jambo jema na ni jambo ambalo sisi kama Wakenya tuweze kubadilisha ile ideology, tuhakikishe tumezidi kujisukuma na kila mtu ameweza kufaidika.
Sasa nafikiri ya Nyota tumeizungumza sana na nafikiri imeingia akilini. Nataka tumalize na hili swali. Jana sawa, jana kulikuwa na mkutano wa ODM Tononoka na UDA na ODM. Sasa sijui ODM ziko sijui ni tatu, sielewi sasa hivi. Aya, ODM ya Linda Ground ilikuwa Tononoka Ground. Wana viongozi, nafikiri nilimuona Mishi Mboko, mheshimiwa, acha niseme hivyo, na mheshimiwa wa Kilifi ya Kusini Ken Chonga, wakisema kwamba wamekokoteza. Sasa hapa nataka maoni yenu ndo tufunge kipindi, kwamba kwenye mazungumzo ya chama cha ODM kwenda kuzungumza na nyinyi wa utawala UDA, lazima pawe na kiongozi kutoka pwani ili matakwa ya pwani hususan kwenye swala la ardhi, mwingine nafikiri sijui alitaja maji whatever, vitu kama hivyo, yaweze kupata utatuzi. Ili huo utatuzi uje, lazima kuwe na kiongozi kutoka hapa pwani. Your take on that?
My take of that ni kweli, na bado pia ni changamoto kubwa tunaipata, kwa sababu tayari tuko na kiongozi ambaye kwamba ni waziri wa blue economy na mining.
Yes. Yes.
So maswali ambayo tunafaa tujiulize, hawa viongozi wote ambao kwamba tuko na kiongozi Mvurya, tuko na kiongozi ambaye kwamba ni CS, tuko na SG ambaye kwamba ametoka hapa Pwani. Hizi ni nafasi ambazo tayari tushapatiwa. Kwa hivyo mimi ningependa sana kumshauri waziri na Kingi pia kama mkubwa upande wa Senate, ama speaker upande wa Senate, tayari lazima wakuwe na track record.
Na Kingi bado pia. Speaker. Yes.
Huu ni mtihani mkubwa ambao umepewa. Je, yeye Hassan Ali Joho akija kwetu sisi kama wapwani, lazima atuambie mimi nimepatiwa hii nafasi na nimeketi kwa miaka 2 na mambo haya ndo nimeweza kuyabadilisha, yalikuwa hivi na nikaweza kutransition yakakuwa hivi. Ndio maana nikawa nasema kwamba changamoto kubwa ya Wakenya wanaketi wakimelemeza kidole kwa Daktari William Ruto kwamba kwa nini anajionesha sana anafanya haya, na wale wengine ambao hawafanyi, kwa hivyo ndio walio bora, ama wao pia wafanye na waoneshe wale wanaoyafanya. Maana hatuyaoni. Kama wewe unayaona ile 15 billion ambayo imeingia Mombasa mpaka sasa hivi for the past 4 years imefanya nini, nitueleze pia kwamba ni na mradi huu na mradi wa pili ambao sasa nitajie mradi mmoja ambao sisi kama Mombasa tunaweza tukajivunia kwamba gavana wetu ameweza kufanya ndani ya hii Mombasa County. Je, ni mradi gani?
Okay.
Kwa hivyo kama tuko na waziri hapa Pwani, lazima yule waziri asimame, asinegotiate kwamba anataka, je, alichopewa tumepata nini katika yale aliyoko nayo sasa. Akishatuelezea kwamba mimi nimepatiwa hii wadhifa wa kuwa waziri na haya ndio niliweza kuyafanya, alafu tukienda katika negotiating table itakuwa wapwani wanamsupport kwa sababu ya ideolojia yake.
Sio kwa sababu ni mpwani peke yake, lakini alivyokuwa amepatiwa hii wadhifa ya kuwa waziri, ametubadilisha maisha kutoka hapa, ameyapeleka mbele, amefikia pale.
Oh.
Kwa hivyo sasa hivi tunataka tumu-elevate ama tumpandishe zaidi katika ratiba yake, tumpatie katika uongozi wa naibu wa rais kwa mfano.
Okay.
Mimi ningelikuwa proud leo nikawa na Joho akiwa ni deputy president.
Running mate.
This is going to be one of the biggest success stories. Lakini if I am to advise His Excellency Joho, mimi nitamwambia ndugu yangu, lazima uwe na track record itakayokuzungumza pale.
Lakini hawajasema ni Joho, wale wamesema tu lazima kuwe na kiongozi wa pwani.
Naam. Lakini tunajua target inaelekea wapi.
Okay.
Kwa hivyo tunamsupport, lakini lazima tende kazi, kazi mtetee.
Okay. Mbangwe.
Atoe receipts.
Ah.
I think I agree with you 100%. Mimi ni mwanachama, by the way.
Oh.
I'm a Youth League member wa ODM.
Wa ODM.
Mimi ni Youth League Treasurer County. Mimi ni Youth League Secretary General sub branch ya Changamwe, na mimi ni Youth League Chair wa Changamwe, I mean Chaani Ward ODM.
ODM bana.
Ungefanya fanya ukakuja Mvita.
Unajua sasa
Ukate kona hivi, ukikuja namna hii, ukishtukia kwa Mvita.
Ajipate vita.
tuko na mheshimiwa sasa tuweza panga mambo.
Tupange mambo bwana. Kabisa
And I think
Okay.
kabisa.
hizi factions zenye ziko za ODM, kila mtu bana ana agenda yake, kila mtu ana interest zake, kwa sababu ni siasa. Linda Mwananchi ana agenda yake, Linda Ground anajua analinda nini kwa ground. But as he said, ni vizuri pia kiongozi aonyeshe mimi nilikuwa na hii nafasi na nimeweza kufanya hili na lile na lile. And I think hao waheshimiwa ambao umewataja, what they are referring to, our president tayari alikuwa amepeana mandate. I think Coast Region, kando na kuwa CS ni wa blue economy na sports, lakini waliongezewa kazi ili kwamba issues to do with land they are supposed to also help us address, manake Coast Region nzima tumekuwa na issues za land sana.
Changamoto kubwa.
And I think that was a deliberate statement from the president. It was ni kama walipewa, it was alidelegate hiyo duty kwamba issues za land in the Coast Region, hawa waziri wawili watufanye nini, watusaidie, na speaker watusaidie kuzi address.
Na speaker, I think. Kuzitatua.
So you see, if you make it a premise such that you are saying huyu aku elevated ndio aweze kuiaddress, then again the question comes in, what have they been doing for now?
Okay.
So mimi being a young person, wajua pia sitaki nijiexpose sana to those issues ambazo my level hainiruhusu, but sometimes demokrasia imeturuhusu sisi kuzungumza.
Yes.
Being a member of the ODM is, I think I got a lot of inspiration from the ideologies za chama. Sikuingia kwa sababu my immediate boss ni mtu wa chama. He doesn't even know I wear those caps ambazo nimezisema hapo. He doesn't know how I even got there.
Oh.
I got myself there.
Oh.
So you see, sometimes what is it you want way for yourself also is important.
Ah.
So I got there to see how the system runs, what is happening, what the party intends to address, and then in the long run pia mimi niangalie vile naweza kujitengezea mazingira yangu.
Unaweza ukajifix. Okay.
So I don't know, but wacha tuone inshallah vile itakavyokuwa.
Kauli yako ya mwisho tunafunga mheshimiwa, kwa kifupi sana.
Kitu ningelipenda kusema ni tuchague viongozi bora na sio bora viongozi. Na tumeona changamoto Mvita ambayo tumeweza kupitia, na leo hii kwamba ukichagua mbunge unamaanisha kwamba unachagua mtu atapeleka zile hoja zenu katika bunge la kimataifa.
La kitaifa.
Hatujapelekwa bunge kwenda kunywa chai wala kula mahamri.
Uh-oh.
Tumepelekwa bunge kuweza kuhakikisha kwamba tumepeleka hoja zetu za wananchi hapa Mvita.
Wananchi.
Hakuna eneo bunge lililo muhimu katika Mombasa ama Coast Region nzima kama eneo bunge la Mvita. Kwa upande wa GDP growth na upande wetu wa capacity, we are supposed to be proud people. As a member of parliament of Mvita, mimi kama Mheshimiwa Omar Shallo ningelipenda kupeana hoja moja tu kwamba nikipata fursa hii kama mfanyabiashara nimeweza kuinukia pahali kama hapa, ningelipenda sana kupeana empowerment kwa ndugu zangu kibiashara, kwa sababu Mvita is the business hub, na kama mfanyabiashara nina hakika kwamba tutaweza tukaleta mageuzi makubwa ya kiuchumi, na presentation yetu na sauti zetu kama wana Mvita zitaweza kusikika katika Kenya nzima kwa jumla. Asante sana.
Mbangwe kwa kumaliza Youth League.
First let me nasema shukran sana kwa kijana kupata hii nafasi kuzungumza na vijana wenzangu na pia kwa wana Mombasa kwa jumla.
Yes.
I think as a young person the country inaendelea sehemu ambayo ni sawa, lakini naweza omba kwamba wa viongozi wapunguze siasa, kwa sababu When we make politics the order of the day, then we forget about development. And you see, that is why, like Mheshimiwa puts it, we may not be able to see the intention ya serikali ambayo ipo kwa sasa, zile initiatives ambazo wanafanya, kwa sababu siasa imetu engulf akili yetu mpaka hatuoni. And I think my call to the county government of Mombasa, being an oversight officer in Mombasa, we are not happy, and I think the county governor should know that we are not happy kama wana Mombasa. Juzi tumekamilisha our town hall meetings. I wish tungewaalika na nyinyi Swahilipot ili mfanye coverage.
Yes.
But we did the town hall meetings ili kuwapa wananchi an opportunity to give feedback and also raise grievances so that the senator in his capacity aweze kuzichukua and to maybe bring motions or come up with bills so that at the end of the day mtu wa Mombasa aweze kufaidika.
Feedback.
We did a report. Part of the town hall meeting was to disseminate that report to the public, because once we did the draft, we shared with the governor.
Okay.
The final copy was also shared with the governor. I'm glad 5 months after our report launch, a lot of things happened in Mombasa as a reaction to
Mlipendekeza.
the report. So the governor also wanted to be seen as though and as he addressed zile concerns.
Okay.
Because you see, we did the report but also did community forums so that we get feedback from them.
Okay.
So I'm glad saizi most of our facilities in terms of human resource wameongeza kwa kiasi fulani. Issue kubwa bado ni ya madawa, but at the end of the day, I think the county should do better. We are getting so much money. Nimeona our revenue projection wamekuwa over ambitious, wameweka 8 billion from 4.3. I think that is also not practical when you are just giving
Huh?
To curb drugs.
out, when you are giving out waivers as political statements, and then you tell us from last year our projection was 5 billion, but we didn't collect 5 billion, we collected 4.3.
Projection yako. Yes. We collect 4.3.
This year now you are projecting that
8.
tutapata 8 billion. So practically that is already like more than half what we
More than half.
Yeah.
collected last time. So again, it's not bad to project or to have such a big dream, but what are you doing so that you get there?
What are you doing to achieve that target? Yeah. Okay.
Tumeona county government ina launch diaries. Tumeona county government ina, I don't know, because I don't know what inspires the launching of diaries and etc.
Hiyo ya county government itabidi uje hapa, halafu tutafute mtu wa county aje hapa.
Inshallah. So other than that, ninasema shukran sana.
Yes.
Kama kijana, we need to see systems working, we need to see things going on, and for you who are aspiring for easy positions, go there with an intention ya kusaidia mwananchi, because as a Muslim pia that will add to your legacy pia.
Yes, I totally agree.
Okay.
Sisi Mombasa we are failing kwa sababu pia viongozi wanasahau kuwa wao ni Waislamu na kesho watakuwa ni masulia mbele ya Mwenyezi Mungu. I think that should be the guiding principle.
Kweli, accountability.
And Mombasa, if not the coast region at large, tutaweka example ambao pia other counties wataiga. Watasema kwamba ile county inayoongozwa na Waislamu wametoa mfano mzuri. SHA is failing, but we have a CS who is a Muslim. He is also mastered politics sana. But you see, when we see those gaps happening, pia sisi Waislamu we are not, because people will attribute the failure to him being Muslim and not being Aden Duale.
Okay.
Yeah.
Asante sana bwana, naomba tuachie hapo. Mazungumzo nafikiri yameeleweka, yamekuwa mazuri. Asante sana mheshimiwa kwa kuja, lakini asante sana hasa Athmani kwa kuweza kuja.
Naam.
Yes, alielimika. Kama swali lako uliuliza, nafikiri yote mimi nimeyauliza na yamejibiwa kifasaha. So kama kuna mengine tutawatafuta tena wakati mwingine, lazima tuje tuzungumzie vijana.
Asante sana.